Ni kushukuru sana mganga mkuu wetu wa mkoa ndugu yangu Dr. Rashid Mfaume. Nikushukuru sana Dr. Mwaisolage, mkurugenzi wa hospitali ya Ocean Road. Niwashukuru sana wadau muhimu wa MDH pamoja na Afya Check. Lakini washukuru sana pia RHMT ambao mpo hapa pamoja na waandishi wa habari wote ambao mmefika hapa kuweza kupokea na kuweza kutawanya taarifa ambayo tutaisoma leo kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Awali ya yote nitumie nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye kiongozi wetu mkuu na ndiye aliyetoa maelekezo muhimu kwamba tunapaswa kuwafikia wananchi ili waweze kupata huduma bora za kitabibu katika mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam unatarajia kufanya kampeni kubwa ya siku 10 ya upimaji bila malipo wa afya kwa wakazi wa wilaya zote 5 za mkoa huu wa Dar es Salaam. Uzinduzi rasmi wa kampeni hii kimkoa utafanyika katika viwanja vya Zakhem kule Mbagala katika manispaa Temeke kwa siku ya tarehe 10 Julai 2023, na baada ya hapo upimaji wa afya utaendelea katika viwanja vya wilaya kwa wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam hadi kufikia tarehe 19 Julai 2023. Ndugu wanahabari, lengo la kampeni hii kubwa ambayo itahusisha hospitali ya Taifa Muhimbili, taasisi ya saratani ya Ocean Road, taasisi ya tiba ya mifupa MOI, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, hospitali za rufaa za mkoa na watoa huduma kutoka halmashauri na hospitali kubwa zinazomilikiwa na taasisi binafsi na wadau wengine wa afya, ili sasa kuweza kuwasaidia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Magonjwa ya kuambukiza yatachunguzwa pamoja pia hata yale ambayo si ya kuambukizwa. Kampeni hii pia ina lengo la kuweka hamasa kwa wananchi kuwa na utamaduni wa kupima afya zao kila wakati kama ambavyo tumekuwa tukisisitiza mara kwa mara. Wananchi watakaopimwa na kubainika na matatizo ya kiafya yanayohitaji huduma za rufaa, basi wataunganishwa na hospitali hizo za rufaa ili kuweza kupata matibabu. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, huduma za afya zitakazotolewa ni za kuanzia ngazi ya huduma za afya ya msingi hadi huduma za kibingwa na kibobezi zitakazohusisha madaktari bingwa ambao wametoka katika hospitali tajwa hapo juu. Kampeni itahusisha huduma zifuatazo: Mosi, uchunguzi wa saratani za aina mbalimbali. Mbili, uchunguzi wa magonjwa ya moyo. Tatu, uchunguzi wa shinikizo la damu. Nne, uchangiaji wa damu kwa hiari. Na tano, chanjo dhidi ya ugonjwa wa uviko 19 na chanjo kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, hasa ambao hawajachanja kabisa au hawajakamilisha chanjo zao. Lakini mwisho, na magonjwa mengine mengi yasiyoambukiza. Huduma zote hizi, ndugu wananchi na wanahabari kwa ujumla, zitatolewa bure bila malipo yoyote. Napenda kusisitiza kuwa kwa wananchi wenye bima mbalimbali za afya ni vema wakafika na kadi zao za bima ili kurahisisha matibabu yao pale watakapohitajika huduma zao kupewa rufaa. Ndugu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na waandishi wa habari mlioko hapa, ratiba ya upimaji wa afya katika ngazi za wilaya zitatolewa, lakini nami kwa ufupi sana niweze kuitaja kama ifuatavyo. Kwa manispaa, kuanzia siku ya ufunguzi itakuwa ni tarehe 10 na tarehe 11 katika viwanja vya Zakhem pale Mbagala, lakini kwa tarehe 12 na tarehe 13 jopo hili litakuwa Kigamboni katika viwanja vya Mji Mwema. Tarehe 14 na tarehe 15 jopo litakuwa Ubungo katika viwanja vya Barafu. Tarehe 16 na 17 jopo litakuwa Kinondoni katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe. Lakini tarehe 18 tarehe 19 Julai Watakuwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja katika wilaya au jiji la Ilala. Zoezi litafanyika kwa siku mbili kwa kila halmashauri kama ambavyo nimesema, na zoezi litakuwa linaanzia asubuhi kwa maana ya saa 2, lakini litakuwa linakwisha saa 11. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wananchi wote wenye uhitaji huo waweze kufika mapema. Kampeni hii inaratibiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na ofisi za wakuu wa wilaya, ofisi za wakurugenzi wa halmashauri na wadau mbalimbali wa afya kama ambavyo nimekwisha wataja hapo awali, na lengo kubwa ni kuwafikia wananchi wasiopungua 20,000 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na katika ngazi za wilaya, kampeni hii inaratibiwa kwa karibu sana na wakuu wa wilaya, lakini zaidi pia kwa kushirikiana na wadau ambao nimekwisha wataja hapo awali pia. Natoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kutumia fursa hii ambayo pia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio anaisisitiza kupima afya zao ili kufahamu hali zao za afya na hatua stahiki kuweza kuchukuliwa pale ambapo itagundulika wanahitaji kupewa msaada zaidi. Wanatarajiwa kuwa na uhakika juu ya afya zao, na baada ya hapo sasa wataiandaa vizuri leo kwa maslahi mapana ya kesho yao. Pamoja na upimaji wa afya, huduma za chanjo ya Uviko 19 pia zitatolewa kwa wale ambao bado hawajapata chanjo na kupewa vyeti vyao vya kielektroniki vya chanjo hiyo. Aidha, natoa rai kwa wazazi na walezi wenye watoto chini ya umri wa miaka 5 kuwapeleka watoto ambao hawajapata kabisa chanjo au hawajakamilisha dozi kamili za chanjo zao kupata chanjo katika maeneo yote ya kambi za upimaji wa afya kama ambavyo nimezibainisha hapo awali. Chanjo hizi za watoto ni salama na sio ngeni, kwani zile ambazo zimekuwa zikitolewa katika kliniki za afya ya uzazi, mama na mtoto, na hasa chanjo ya kuwakinga watoto dhidi ya ugonjwa wa surua, rubela na ugonjwa wa polio. Pia kutakuwa na huduma ya kuchangia damu kwa hiari. Hivyo basi ni wasii wakazi wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi na kuchangia damu katika kipindi hiki cha kampeni hii muhimu ambayo imelenga kuboresha zaidi huduma ya afya kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, nawashukuru wadau wote ambao hadi sasa wanaendelea kuwezesha maandalizi ya kampeni hii kufanyika, kwani mchango wao unaenda kufanya afya za wakazi wa Dar es Salaam kuwa bora zaidi. Mkoa unatoa shukrani za dhati kabisa kabisa kwa shirika la MDH kwa kuchangia sehemu kubwa ya gharama hii, na nimeambiwa hapa zaidi ya 70% wamekuwa ndio wachangiaji wakubwa sana. Pia hospitali za rufaa za mkoa kwa maana ya Amana, Mwananyamala, Temeke na halmashauri zote tano za mkoa wa Dar es Salaam kwa kutoa watoa huduma wote wakati wa kampeni na kuchangia sehemu za gharama za kampeni hii kupitia programu zao za outreach. Na katika hili pia tuwapongeze na tuwapigie makofi sana. Lakini pia kipekee cha Afya Check, na wao pia tuwapigie makofi kwa sababu nao ni wadau wakubwa sana. Bohari Kuu ya Dawa kwa maana MSD, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete na yenyewe italeta pale madaktari wake. Hospitali ya Taifa Muhimbili tutakuwa pia na mabingwa hapo. Taasisi ya Saratani ya Ocean Road tutakuwa na mabingwa hapo. Taasisi ya Tiba Muhimbili ya Taasisi ya Tiba ya Mifupa Muhimbili Moi. Kwa kweli wote hao kwa pamoja tuwapigie makofi sana kwa sababu wanakwenda kutuokolea maisha ya wakazi wenzetu wa mkoa wa Dar es Salaam. RMO kwa kuweza pia kuunganisha kati ya serikali na private sector ili ziweze kucoexist, kwa maana ziweze kutokea kwa pamoja na kuweza kufanya kazi ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio anayokusudia iweze kufanyika kwa wananchi wale ambao anawaongoza katika nchi na katika mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Na mwisho niendelee pia kusisitiza kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kutoa fedha nyingi katika kujenga miundombinu ya afya ikiwemo zahanati, vituo vya afya, hospitali katika mkoa wa Dar es Salaam na katika nchi kwa ujumla. Katika mkoa wa Dar es Salaam tuna miradi ambayo inaendelea Isiyopungua ya shilingi bilioni 52, isiyopungua bilioni 52. Na kwa mantiki hiyo fedha hizi zote amezitoa Mheshimiwa Rais ili pia kuweza kusaidia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Ukienda katika wilaya ya Temeke kuna hospitali kubwa ambayo inajengwa ya ghorofa karibu 6 ambayo itagharimu si chini ya bilioni 10. Na huu ni mfano tu wa hospitali moja ambayo Mheshimiwa Rais amedhamiria kwamba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wote waweze kuifikia na kupata huduma za afya kirahisi. Lakini zaidi naye amesisitiza kwamba kwa kuwa hospitali za Muhimbili, Moi, Ocean Road na zingine nyingi ambazo nimekushazitaja kama wadau wakuu wa kampeni hii zipo Dar es Salaam, basi ni muhimu wananchi wa Dar es Salaam na wao wakawa wanufaika wakubwa kabla wananchi wengine wanaotoka katika mikoa mingine. Na kwa mantiki hiyo niendelee kutoa rai tena kwamba wadau walengwa wakubwa katika kampeni hii ni wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hata hivyo hatutawazuia wananchi wengine wanaotoka katika mikoa mingine kwa sababu na wao ni wanahitaji tiba kama hii. Lakini mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ningetamani sana kuona asilimia zaidi ya 90 ya wananchi waliojitokeza ni wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Na baada ya kusema haya, nawatakieni kila la heri na mafanikio mema, na tukaitende kazi hii ambayo Mwenyezi Mungu, ambayo ina thawabu kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Inatekeleza maelekezo afua mbalimbali ambazo ziko katika miongozo ya kitaifa, na tunachokitekeleza hiki cha upimaji wa afya ngazi ya jamii tunaita outreach, ni utekelezaji wa miongozo ya serikali, na serikali haiwezi kafanya vyote hivi bila msaada wa karibu wa wadau. Ndio maana leo hii wametambulishwa wadau na wadau wamezungumza hapa. Lengo kubwa ni kwamba katika maeneo ya mijini kuna changamoto sana ya baadhi ya watu kupata huduma kwa wakati, kwa maana kwamba kuna shughuli nyingi za kijamii, kuna shughuli nyingi za kiuchumi ambazo zinawafanya wananchi wakati mwingine wakose fursa ya kwenda kupata huduma katika vituo vyetu. Sio kwamba vituo havipo, sio kwamba watumishi hawapo. Shida haiko kwenye vituo na watumishi. Shida iko katika changamoto za kijamii na za kiuchumi katika mazingira ya mijini. Mjini unakuta mama biashara yake ni kwenda kuchukua mboga mboga kwa bei ya jumla katika masoko ya alfajiri. Akitoka pale anaenda kwenye genge lake, inabidi auze mpaka jioni. Wakati mwingine inaweza akawa kama ana shida za kiafya ambazo zimeshaonyesha dalili, inawezekana asione umuhimu wa kwenda kwenye vituo. Kama tulivyoambiwa, magonjwa mengi yasiyo ya kuambukiza, saratani na vile viashiria vihatarishi ambavyo vinarekebishika, shinikizo la juu la damu, magonjwa kama ya kisukari. Wakati mwingine inawezekana mtu anatembea lakini dalili hazijionyeshi, kwa anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo sisi tunataka tuwafikie wananchi ambao ni wengi zaidi. Na mwananchi akiona kwamba kuna upimaji wa afya Mnazi Mmoja, viwanja vya Zakiemu, anaona akienda pale hapangi foreni, kwa ndani ya muda mfupi ni rahisi kwenda, baada ya hapo anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lengo pia ni kutoa ufahamu au kuongeza uelewa kwa jamii. Sio tu kutoa huduma moja kwa moja, lakini jamii pia ione umuhimu wa kupima afya zao, ikiwa ni pamoja na sisi wote. Tupime afya zetu kila wakati. Inawezekana hizi kambi za uchunguzi wa magonjwa zisitosheleze, lakini inatupa ile hali ya kwamba tunawajibika kwenda kwenye vituo na kuangalia afya zetu kama nilivyo, hata kama haumwi una wajibu wa kufanya hivyo. Lakini lengo lingine kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia ni kutoa huduma moja kwa moja. Itakuwa na huduma pale za kibingwa, za kibobezi. Wakati mwingine ni gharama sana kwa mwananchi wa kawaida labda kwenda kupanga foreni kupata huduma katika, sio gharama kubwa, lakini ni gharama kiasi ukilinganisha na kipato cha mwananchi wa kawaida kwenda kupata huduma hizi za kibobezi kwenye ngazi ya juu kabisa ya utoaji wa huduma. Sasa madaktari wale ambao wako Muhimbili, wako Ocean Road, wako Moi, wako JKCI wanashuka sasa kwenda kwa wananchi. Ukifika pale unapata huduma bila urasimu wote, ukifika pale unapata huduma bila malipo yoyote. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wale wenye bima za aina yoyote, iwe ni bima ya taifa ya afya, iwe ni mfuko wa afya ya jamii, lazima wawasilishe bima zao, lakini hakutakuwa na urasimu wa aina yoyote, na hizi upimaji ni bure kama tulivyosema, na tunatarajia zaidi ya wananchi 20,000 wataitikia, kwa sababu wana Dar es Salaam ukiwapa taarifa mapema wengi huwa wanajitokeza. Na niwashukuru sana wakazi wa Dar es Salaam kwa namna ambavyo kila wakati wamekuwa tayari kupokea Kupokea rai ya wataalamu mbalimbali ikiwa ni pamoja na wataalamu wa sekta ya afya. Asanteni sana.
Naitwa Dr. Isaac Maro, ni mratibu wa kampeni hii ya Afya Check, na ni kampeni ambayo imekuwa ikifanyika kila mwaka mkoani Dar es Salaam kwa miaka mingi sasa, lakini pia tumekuwa tunajaribu kwenda na mikoani kutokana na uhitaji wa wale wagonjwa ambao wanakuja. Kama tulivyomsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipozungumza, alisema kwamba ni wakazi wa Dar es Salaam lakini na wa mikoani, na tumekuwa tukishuhudia pia tunapofanya kampeni hizi tukishirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, huwa mara nyingi tunapata watu kutoka mikoa mingine. Kwa hiyo tumekuwa tunaratibu pia mikoa mingine. Kwa mwaka jana, kwa takwimu zilivyotuonyesha ni kwamba wakazi wengi wa Dar es Salaam tuligundua au waligundulika wana magonjwa yasiyo kuambukiza kwa mara ya kwanza kwenye kambi zetu hizi, na hii ilikuwa ni jambo ambalo sio kwamba lilitushtua, lakini lilitupa namba ambazo lilitusemea na likatulazimu kufanya kwamba kambi hizi ziendelee kuwepo. Kwa hiyo mwaka huu tunashukuru sana kwamba tumeshirikishwa na ofisi ya mkuu wa mkoa chini ya ofisi ya mganga mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba kampeni hii inafanyika pia na inatoa huduma hizi za bure, na lengo ni kuhakikisha kwamba wakazi wengi zaidi wanapata ile ari ya kuweza kufanya upimaji wa afya, kwa sababu tunaamini kwenye afya check kama jina lenyewe lilivyo ni kwamba ni muhimu sana kufanya checkups, kwa sababu bila kufanya checkups ni ngumu sana kujua kama una changamoto ya afya. Ni sasa unaendesha gari alafu hujaifanyia service, inaweza kukuzimikia muda wowote. Kwa hiyo sisi tunachoendelea kusisitiza kwa wakazi wa Dar es Salaam ni kwamba tutumie fursa hii ya huduma ya bure kujitokeza ili kuweza kufanya upimaji wa bure na kufahamu hali ya afya ilivyo. Tumemsikia kaka yangu Dr. Mwaiselage akisema kwamba kuna ongezeko kubwa sana la magonjwa yasiyo kuambukiza, na kweli tunalishuhudia, na ubaya wa magonjwa haya mengi huyajui ukiwa unatembea. Ni vyema kufanya checkups, na ukipata fursa kama hii ni vyema zaidi kwa sababu ni bure, ili ikigundulika kama kuna changamoto iwe rahisi pia kuweza kutengeneza utaratibu wa kuweza kuipatia suluhisho. Kwa hiyo mimi kwa kifupi tu nawakaribisha wakazi wote wa Dar es Salaam kwa siku zote hizi 10, kuanzia siku ya tarehe 10 pale Mbagala Zakhem kuanzia saa 2 asubuhi. Timu zipo, mkoa umetoa madaktari wengi sana, mpaka madaktari bingwa. Tuna wahudumu wa afya mbalimbali, wahudumu wa afya kwenye lishe, wahudumu wa afya kwenye afya ya akili, madaktari mliowazoea nyie wa magonjwa ambayo tumeyazoea, ambao ndio mnakimbilia hospitali kila siku, na yale mengine yote ambayo hamtaki kwenda hospitali, lakini wote wapo. Kikubwa ni kwamba kama unahisi na unadhani kwamba afya yako ni muhimu, ambalo kama una wasiwasi nalo, naomba nikwambie usio na wasiwasi nalo, ni ukweli usiofichika ni kwamba ni muhimu sana kutafuta muda wako kidogo tu utembelee katika maeneo ambayo tutakuwepo ili uweze kupata huduma hizi za afya bure kabisa.
Kwa majina naitwa Dr. Isaac Laizer, ni meneja mradi MDH mkoa wa Dar es Salaam, na kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa, MDH nasi tutashiriki kwenye Afya Check mwaka huu 2023, na eneo kubwa ambalo MDH itasupport kwa mwaka huu ni eneo la chanjo kama alivyosema mkuu wa mkoa, ambapo chanjo ya uviko 19 itatolewa, lakini sasa hivi itajumuishwa pamoja na zile chanjo za watoto ambazo zinatolewa chini ya miaka 5 kama mkuu wa mkoa alivyosema. Lakini eneo hili hapa pia tutaendelea kusupport na eneo la uchunguzi wa magonjwa yasiyoambukiza kushirikiana pamoja na hizi taasisi ambazo zitashiriki kwenye Afya Check mwaka huu. Lakini vile vile tutakuwa tunachunguza saratani ya mlango wa shingo wa kizazi kusupport wale watumishi ambao watakuwepo kwenye Afya Check kwa ajili ya shughuli hiyo. Na vile vile tuna chanjo ya saratani ya mlango wa shingo wa kizazi ambayo inaitwa HPV vaccine, Human Papilloma Virus Vaccine, na yenyewe ni chanjo ambayo itakuwepo inatolewa kwa mabinti kwa ajili ya kuwakinga dhidi ya saratani ya shingo ya mlango wa kizazi. Tumemsikia mkurugenzi kutoka Ocean Road kwamba saratani ya shingo ya mlango wa kizazi ndio ambayo inaongoza kwa kusababisha vifo kwa wananchi ukilinganisha na saratani zote ambazo zipo zinasumbua wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo MDH tutakuwepo kwa ajili ya kusupport hilo, lakini vile vile kutakuwa na shughuli zingine za kinga zikiwemo za upimaji, na kwenye upimaji watu watachunguzwa ili kuangalia wale ambao wana sifa. Kwa hiyo tunawakumbusha wananchi MDH imejikita zaidi kwenye shughuli za ukimwi, tukipata support kutoka mfuko wa Rais wa Marekani wa PEPFAR, lakini kupitia kwa CDC ambao tunafanya nao kazi sana sana kwenye eneo hili la ukimwi pamoja na TB. Sasa kwenye eneo la ukimwi tuna hao watu 1000 mpaka 1200 wanaibuliwa kila mwezi. Kwa hiyo tatizo la ukimwi bado lipo. Tutafanya uchunguzi kuweza kuangalia ambao wana sifa za kupimwa na wenyewe watapimwa kipindi hichi cha afya check. Kwa hiyo tunahamasisha sana hasa hasa vijana wa umri kati ya miaka 19 mpaka 24 wajitokeze, kwa sababu kati ya watu wote ambao tunaibua, vijana wengi ambao tunawamisi ni kati ya umri huo, na vijana hao ndo ambao wanaingia kwenye zile sexual activities na wakiwa wageni, na wengi wanaishia kupata maambukizi mapema, na vile vile ni wagumu sana kujitokeza kwenye kuseek zile huduma za afya. Kwa hiyo tunahamasisha sana vijana wa umri huu waweze kujitokeza kwa wingi kipindi cha afya check, waweze kuchunguza afya zao, waweze kugundulika mapema. Uzuri tunapochunguza, tunapogundulika mapema, tunasema kinga ni bora kuliko tiba, lakini vile vile inasaidia sana kwenye kuwahi kuweza kupata matibabu ili kuepuka yale madhara makubwa yanatokanayo na magonjwa pindi tunapochelewa kuyachunguza.
Naitwa Dr. Julius Mwaiselage, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya saratani ya Ocean Road. Sisi kama taasisi ambao tunahusika na huduma za magonjwa ya saratani, tutashiriki katika hii kampeni ya Afya Check ambayo inafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Na kama mnavyofahamu, magonjwa sio ya kuambukiza na hasa saratani zinaongezeka sana hapa nchini. Kwa hiyo, na kama mnavyofahamu, mkoa wa Dar es Salaam ndio na wakazi wengi sana, na kwa miaka karibu 5 au 6 sasa hivi tumekuwa tunashirikiana na hii kampeni ya Afya Check kila mwaka kuhakikisha kwamba tunawapa manufaa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam katika kuwapima magonjwa ya saratani. Na tutapima magonjwa karibia yote yale ambayo yanaweza kuchunguzwa kwa wanawake na wanaume. Tunaomba mjitokeze muweze kufika. Uchunguzi utafanyika ni bure kabisa, na madaktari bingwa watakuwepo pale kwa ajili ya kuwahudumia, na wale ambao wataonekana na matatizo watapata rufaa kwenda kwenye taasisi. Lakini kikubwa katika magonjwa ambayo tutayapima, ambayo pia yanaongoza hapa nchini, ugonjwa wa kwanza ni saratani ya mlango wa kizazi pamoja na saratani ya matiti, hizi ni kwa kina mama. Lakini pia tutapima saratani ya tezi dume, tutapima saratani ya ngozi, lakini pia tutapima saratani ya utumbo mpana. Lakini kwa sababu madaktari bingwa watakuwepo pale, mkazi yote mkoa wa Dar es Salaam tunamshauri afike kwenye kampeni hizi aweze kupata ushauri kama tatizo lolote ambalo anaona hali yake sio nzuri, kwa sababu tatizo moja la ugonjwa wa saratani unaweza ukajitokeza bila kuwa na dalili hapo mwanzoni. Kwa tunawapa nafasi wakazi wa Dar es Salaam wafike tuweze kuwachunguza afya zao, na saratani ukiigundua mapema inatibika vizuri kabisa na mgonjwa anapona. Kwa karibuni wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Asante.
Jina langu ni Dr. Deus Ndilana, ni rais wa Chama cha Madaktari Tanzania. Niko hapa kuthibitisha kwamba tutashiriki kwenye zoezi la Afya Check. Na kwa nini tumeamua kushiriki ni kwa sababu sisi kama Chama cha Madaktari tunaamini katika kinga. Na njia moja nzuri kabisa ya kuwakinga na kuhakikisha Watanzania wanakuwa na afya bora ni kuhamasisha wafanye checkups, wafanye afya check, ili watakapokuwa wamefanya checkups wanagundulika mapema yale magonjwa ambayo tunaweza tukayafanyia matibabu mapema, inakuwa ni rahisi. Na bahati mbaya haya magonjwa ambayo tunapambana nayo ambayo ni magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, mengi yao hayana dalili. Kwa hiyo sasa ni njia pekee ya kuweza kuyaibua na kuyafanyia utafiti na kuyachunguza na kuyapima mapema na kuyafanyia matibabu ni kwa njia ya afya check. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Madaktari kwa kweli tunaisupport hii kampeni, na katika tu kuhakikisha kwamba hii ajenda ya kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza inakuwa successful, Sisi kama chama cha madaktari vile vile tumeandaa mbio zinaitwa mbio za madaktari, zinaitwa Doctors Marathon, ambayo tutaifanya tarehe 15 mwezi Julai kukomplement hiki ambacho tunafanya sasa hivi. Lakini katika mbio hizo ambazo tutazifanya katika Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili, kutakuwa na segment ya afya check ambapo wananchi watapata nafasi ya kuchunguzwa haya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Kwa hiyo nitoe rai tu kwamba wananchi waje wajitokeze, washiriki mbio hizi za madaktari, wapate nafasi ya kufanya afya check, lakini pamoja na kupata ushauri wa kidaktari ambao tutakuwa na jopo la madaktari pale ambao wameandaliwa. Kwa hiyo niwakaribishe sana pamoja na nyinyi, mje mkimbie na madaktari, sio tu muwafate wakiwa hospitali, lakini muwafate katika mazingira ambayo ni rafiki zaidi, ambapo mnaweza mkachati, mkaongea, mkafanya network. Asanteni sana.